Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Dr. Mwaka, na tunafahamu Dr. Mwaka ana wake watatu. Kwa hiyo na mmoja kati ya watu ambao pia wanatajwa sana kwamba bwana anaishi vizuri sana na wake zake. Maisha mazuri kweli kweli. Dr. Mwaka anakuambia sometime wanaweza kujikuta hata wamelala kitanda kimoja, ni kawaida. Unaona bwana. Kwa hiyo mtu ambaye pia alifuatia kwa kuishi maisha kama Dr. Mwaka ni Haji Manara. Na pia bwana amesifiwa sana kwa kuweza kuwahenda wake wawili na maisha akaenda poa kabisa. Sasa Mange Kimambi anakuambia kwa Dr. Mwaka kumewaka moto. Mange Kimambi anakuambia kwa Dr. Mwaka mambo si mazuri, ndoa chali. Ndoa chali kivipi? Ndo hapa sasa nataka nikusogezee hii. Anasema ndoa za Dr. Mwaka chali. Anasema haya jamani, mmeomba sana story ya Dr. Mwaka na wake zake, so here it is. Anasema kwanza kabisa hapa tunavoongea, mke wa pili yule Queen kaenda BAKWATA kuomba talaka yake. Wamepelekeshana huko na Dr. Mwaka, wanagombana na Dr. Mwaka. Dr. amegoma kutoa talaka mpaka Queen amrudishie mali zake zote. Mbali na hapo, Dr. Mwaka amemtishia kumuua Queen kama hatorudisha mali zake. Yani yule Queen anaishi roho juu juu, yani issue iko serious mno. Yule Queen asipokuwa makini kweli, Dr. Mwaka anaweza akamfanyia kitu kisi kizuri. Lakini picha linaanza, Mange Kimambi alishaanza balaa kwa Dr. Mwaka na biashara yake ya kutapeli wanawake wanaofuata watoto, wanaotafuta watoto. Nikamkalia kooni sana, nikakiwasha Insta ikawa balaa. I think ilikuwa ni mwaka 2016. Kipindi hiko waziri wa afya alikuwa Kigwangalla. Basi Kigwangalla akatembea na ile kiki, akaenda mpaka Four Plan, akakiwasha sana pale. Baada ya pale biashara ya Dr. Mwaka practically died overnight. Anasema sasa baada ya pale Dr. Mwaka aliamua kuhamisha familia yake South Africa. Kuhamisha familia yake South Africa kipindi hicho akiwa na wanawake wawili tu. Basi wakafunga vilago wakahamia South Africa. Kufika South Africa akawa akakodisha kiapartment kidogo, huku mke mkubwa akapangishiwa nyumba kubwa. Akiangalia hata huko Bongo hana nyumba. So Queen huko South Africa akawa ana raha, hana raha kabisa na yale maisha. Ukizingatia hata mume wake akawa hakai nao South Africa. Yani kama aliwatupa wale wanawake na watoto wao na watoto South Africa, alafu yeye akarudi zake Bongo. Huku Bongo ndo akampata yule mke mdogo Shemi. Wale wako South Africa ndo nasikia, wale wako South Africa ndo nasikia, ndo wanasikia nyie, mbona Dr. Mwaka anaishi na mwanamke Tanzania, nyie mko South Africa kama wajinga. Ndo Queen kurudi Tanzania kufuatilia kweli kama Dr. Mwaka kawa. Baada ya muda ndo akawa introduced kwa Shimi. Anasema ile siku tumewaona Clouds kwenye Valentine Day pale walikuwa wamekuwa introduced to each other only one week. Yani yale hayakuwa maisha yao. Yani pale walikuwa wamejuana only one week wale wanawake. Mpaka hapo mke mkubwa na Queen walikuwa wameshapitia mengi, ila ndo hawana jinsi tena. Dr. Mwaka alishatembea na mke alishatembea na mdogo wake Queen wa damu mpaka akamtia mimba na kwenda kumtoa mimba. Mtoto mdogo yule alikuwa form 2. Dr. Mwaka akamtia mimba na kumtoa mimba kidogo, mtoto afe. Yule Queen bado akabaki na Dr. Mwaka anapambania ndoa yake. Ila katika kumbembeleza Dr. Mwaka alichokifanya akamwandikishia nyumba iko Ilala. Queen ndo anaishi hapo sasa hivi na wanaye.
Queen akaamua kurudi South Africa kulea watoto. Kabla ya kurudi, Dr. Mwaka akampa Queen mtoto aliyezaa na Shimi, aende naye South Africa akamlee. Imagine mtoto ana miaka 2, yule Shimi alitoa mtoto akampa mwenzie akamlee South Africa ili aenjoy na bwana Bongo. By the way, Dr. Mwaka hapendi mwanamke kuzaa na kulea vitoto vidogo, so akamtupia huyo mtoto South Africa. Yule Shimi ana roho ngumu mno. Mtoto ana miaka 2, alikaa South Africa miaka 3, yeye alienda South Africa kumuona mwanae few times. Sasa mnaambiwa mateso na mateso, mke mkubwa na wa pili, mnaambiwa wakimuudhi Dr. Mwaka ni hakuna matunzo mpaka bwana afurahi. Anasema mke mkubwa kuna kipindi alirudi Bongo akafikia kwenye jumba lake pale Mbezi Beach. Kufika huko akamkuta Shimi akashamia. Dr. Mwaka akasema waishi wote humo ndani. Mke mkubwa akagoma kuishi wote. Aligoma Dr. Mwaka ndo akamfukuza mkewe akamweka kwenye nyumba akamweka kwenye nyumba yao ya kwanza kabisa iko Kipawa. Mbovu mbaya. Anasema ndo huyo mke mkubwa anaishi sasa hivi. Ile nyumba kubwa nzuri, kwa sasa anaishi Shimi na Dr. Mwaka. Sasa kumbuka mke mkubwa aliacha wanaye South Africa na so ikabidi Queen awachukue na wale watoto wawili wa mke mkubwa. Yeye Queen ana wake wawili na Washimi mmoja. So Queen akajikuta South Africa analea watoto wote wa Dr. Mwaka. Ila bado dharau pamoja na mateso ya mwanaume viko pale pale. Naambiwa Dr. Mwaka akienda South Africa na Shimi wanafikia kwenye nyumba ya Queen ambayo ilikuwa na bedroom 3, wanalala kitanda kimoja wote watatu, ambaye anagoma Dr. Mwaka anamnunia na kumfanyia dharau. So wanawake inabidi wakubali tu. Yule Shimi mnaambiwa hajali, mnaambiwa wala hajali kabisa. Anasema atavumilia vitimbwi vya Dr. Mwaka na yeye aandikishwe nyumba kama wenzie. Hapo nyuma Dr. Mwaka akazaa na Mona Lisa wa Bongo Movie. Yule mwanae Kenzo ni wa Dr. Mwaka. Wake zake ikabidi wavumilie ili maisha yaendelee. Ila mnaambiwa Dr. Mwaka ni mtu wa wanawake sana, havumiliki. Anasema kwamba anatoka mpaka na mahouse girl wa ndani ya nyumba, anatoka mpaka na ndugu jamaa na marafiki, analeta wanawake ndani, unakuta lipstick kitandani, yani hana adabu kabisa. Jamani, story ni ndefu, tutaendelea part 2, au sio?